Paredi gani?
Young Africans.
Paredi ile watoto wa shule, la watoto wa shule ile.
Makombe matano. Watoto tena.
Wewe mimi mwanangu anasoma hapa, shule iko nyuma hapa, inaitwa Chris the King. Yaani wale tu wenyewe pale wakati wa mahafali paredi walilolitengeneza hapo Chris the King anakosoma mtoto wangu lilikuwa the best. Sasa lile ndio lilikuwa paredi. Unazungumzia hii foleni.
Uwanja wa Taifa, uwanja wa ndege pale wa Julius Nyerere mpaka makao makuu pale Jangwani.
Nisikize nikwambie, hakuna timu inaweza kuandaa paredi zaidi ya Tabora United. Ukisikia usajili ni Tabora United, kutangaza ni Tabora United, promo ni Tabora United. Wengine wote tunawaweka huku nyuma yetu. Yaani tunaanza si Tabora ndo anakuja, tunaanza Tabora, anakuja Simba, anakuja nani? Anakuja Azam, anakuja Singida kidogo, anakuja Pamba, sawa, alafu ndo anakuja Yanga. Hivyo unajua promo?
Promo gani?
Anayeweza kufanya promo katika swala zima la michezo ni Christina Mwagala na Tabora United peke yake. Hakuna timu inaweza kufanya promo zaidi ya Tabora. Si unanielewa eh? Yaani Tabora ambayo iko misimu miwili kwenye ligi kuu ndio timu ambayo inaweza ikafanya promo. Wewe ushakuona kina Masasa wamejaza uwanja wale? Umeshakuona? Tuseme basi sasa kwamba kwenye hizi timu zao akicheza Tabora, labda akicheza Singida na Tabora, si ndio? Watu hawezi kuja wengi. Wanacheza na majiant yao. Ushaona uwanja umejaa? Sasa itazame Tabora. Umeshanielewa? Ndio maana nasema hivi, hakuna mtu ananiweza kwenye swala zima la promo. Hakuna. Wengine wote watapiga makelele kwa sababu wanabebwa na brandi zao. Lakini azie kazi kwamba sema kwa tunafanya kazi, hakuna hata mtu mmoja, hata wagalegale. Na ndio maana sijashtuka hata siku moja kwenye maisha yangu. Eti naweza kushtuka sijui fulani kafanya promo leo, yani kidogo nika shake, sijui kafanya promo. Hamna.
Christina, tukiangalia kuna timu ambayo nyie kwenu mlikuwa mnavutana vutana sana kwenye masuala ya mpira, tunazungumzia football sasa. Mnavutana vutana nayo sana, hasa hasa kwenye pitch uwanjani, mlioifunga na kufukuzisha kocha. Wenyewe mpaka sasa hivi bado hawajatangaza kocha wao ni nani. Hii inaashiria nini?
Yaani sio hawajatangaza, wanajikongoja. Mimi nishakwambia hivi, anayetangaza anayesajili ni Tabora. Ushanielewa? Yaani anayesajili anayetangaza ni Tabora United. Wengine wote wanajikongoja yani. Ushanielewa? Yaani wengine wote yani wanajikongoja, lakini ukisikia usajili ni Tabora United. Kutangaza ni Tabora United. Promo ni Tabora United. Wengine wote tunawaweka huku nyuma yetu. Yaani tunaanza si Tabora ndo anakuja, tunaanza Tabora, anakuja Simba, anakuja nani? Anakuja Azam, anakuja Singida kidogo, anakuja Pamba, sawa, alafu ndo anakuja Yanga.
Christina, mabingwa wa 2024 2025 katika msimu wa NBC Premier League. Vipi kuhusu paredi lao? Wewe kwako ulilionaje? Mbona unacheka?
Walifanya nini? Walifanya nini?
Kuhusu paredi la mabingwa
Paredi gani?
Young Africans.
Paredi ile watoto wa shule, la watoto wa shule ile.
Makombe matano. Watoto tena.
Mimi mwanangu anasoma hapa, shule iko nyuma hapa, inaitwa Chris the King. Yaani wale tu wenyewe pale wakati wa mahafali paredi walilolitengeneza hapo Chris the King anakosoma mtoto wangu lilikuwa the best. Na ile ni shule, wanafunzi. Sikuona paredi mimi.
Yaani lilizidi la Young Africans.
Sikuona paredi. Sikuona. Nikwambia hivi, narudia tena. Hapa nyuma hapa kuna shule inaitwa Christ the King, Kristo Mfalme. Hapa tu jirani yangu tu hapa dukani kwangu, si ndio? Kwenye mahafali yao wakati mwanangu Aviel wanamaliza top class ili kuingia darasa la kwanza, Lilipigwa paredi. Unajua paredi? Lilipigwa paredi la maana. Unajua paredi la maana? Sasa lile ndio lilikuwa paredi. Unazungumzia hii foleni.
Uwanja wa Taifa, uwanja wa ndege pale wa Julius Nyerere mpaka makao makuu pale Jangwani.
Nisikize nikwambie. Hakuna timu inaweza kuandaa paredi zaidi ya Tabora United. Umeshanielewa?
Subiri.
Yaani hakuna timu inayoweza kufanya paredi zaidi ya Tabora United. Hakuna. Mimi sikuona paredi. Sawa eh? Zaidi na watu wanatupigia tu makelele huko barabarani.
Iteje.
Lakini sikuona paredi ile, sio paredi, ile sio paredi.
Iteje.
Hakuna, yani naitafutia jina. Lakini ile sio paredi. Hakuna. Wewe unaijua paredi wewe? Unajua paredi? Unajua paredi vizuri?
Makombe matano.
Umesha hata kama yangekuwa 100, lakini umesha kushuhudia paredi. Bwana, kuna watu wanajua kufanya paredi na sio wengine, ni si Tabora. Na mimi nakuambia hivi, msimu wa 2025-26 nina uhakika Tabora tunaenda kuchukua ubingwa. Paredi ambayo utalifanya. Umeona ile mechi iliyofungaga Young Africans? Sisi ile ndio ilikuwa paredi.
Paredi.
Sasa umeona kwanza ile nani mapokezi yake yale. Sasa yale unaweza kufananisha nao waliochukua hao walikuwa wanatembea barabarani. Daladala zimejaa kibao, wanasongesha, wanasababisha msongamano wa foleni. Afu kutuambia wamefanya paredi. Si Tabora hatukufanya hatukuweka msongamano. Yaani hivi hapa ukiweka msongamano hapa, katokea foleni kidogo, daladala hizi zinazopita hapa zikajaa, unaweza kusema ile paredi ile. Ile ni foleni. Sawa eh? Ile sio ile ni foleni, sio paredi. Kwa hiyo tulifanya wale, ile ilikuwa ni foleni, sio paredi. Bwana, paredi ipo ila sio ile. Yaani wale hata wakae miaka 100 hawawezi kubuni paredi. Hasa hawezi waniambie mimi niwafundishe, lakini hawawezi. Na sisi tunakuja kuwafundisha msimu huu. Mwenyezi Mungu atupe pumzi, tuamke salama, tuwe wazima wa afya. 25-26. Huu msimu ni wa kwetu.
Mabingwa.
Lazima tufike kwenye nchi ya ahadi. Lazima. Yaani nchi ya ahadi lazima Tabora tufike. Sasa pale tutakwenda kuwaonyesha paredi ikoje. Sawa eh? Sisi ile paredi tuliyoifanyaka kipindi kile tumemfunga Young Africans kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Tabora, ile ilikuwa cha mtoto. Tunataka kuweka sasa paredi ambayo tutawafundisha watu wote ambao wanataka kufanya paredi, tunataka kuwafundisha sisi. Lakini wale hawana paredi wale. Ile ilikuwa foleni ya kuzuia watu wasipite.
Sawa Christina, tuachane na hilo tu.
Yaani sasa ule umeona hii njia hii Mandela Road ukipita hii. Saa hizi mchana mchana hii utakutana maroli. Sawa eh? Maroli yanapita, daladala, bajaji, boda boda. Sasa ile ni foleni. Unaweza kusema pale ile ni paredi ile.
Foleni.
Ile ni sasa ile walifanya ile stopa, ile ni foleni. Yaani wale watuwekea vumbi. Sawa eh? Ndio maana wametoka pale wamekuwa wana vumbi, wamechafuka, wekundu. Yaani wamejaa vumbi. Wewe paredi unajaje vumbi? Wewe paredi unajaa vumbi? Ah, mna paredi pale, tusidanganyane. Subirini Tabora tuje tuandae paredi.